Alhamdulillah. La kwanza nalikosia yua wa mazishi na yasiri, hilo katiti limetoa pumzi ya kwamba halitakuwa mathakili insha Allah taala. La pili, yamekorogeka yote nalikuwa nataka kuyanena kwa haya yalonenwa walikuwa kabla yangu. Kwa ajili hiyo ni dalili wazi kwamba sote ni miti na sote tuna matunda, na matunda haya yakupa wewe ukiyasikia utasahau matunda mengine. Mwenyezi Mungu atawabariki
Amin.
na sisi atubariki, atupe futuha al-arifin bijahi khairi al-anbiya wal mursalin wa alihi wa sahbihi ajmain.
Amin. Amin.
Sina budi hata kama ni kudokeza katiti katiti kile nilichokuwa nakifikiria nikieleze nacho. Cha kwanza ni kuona hii dhahirul bayadhi, hii aina ya weupe uliotambaa na ukatapakaa, ukawe ukiinua macho waona weupe. Huu weupe una hatari sana na ni mwema sana. Mola aliusifu weupe katika kuutukana weusi. Sasa je, hawa weusi wametukanwa? La, isiweko hiyo kabisa, utapotea na utapoteza. Na ndio nikaona ni kitu tukizungumze. Mola tuambia siku ya Kiyama, yauma tabyaddu wujuh, nyuso zitakuwa nyeupe siku ya Kiyama, wataswadu, na nyuso zitakuwa nyeusi siku ya Kiyama. Lakini Mola alitufahamisha amma alladhina biyaddat wujuhum, nyoyo zilikuwa nyeupe, nyuso zilikuwa nyeupe, fi rahmatillah, zenda upeponi, na zile zilikuwa nyeusi nyuso zitaulizwa, akafartu, mlikuwa makafiri nyinyi. Haya, angalia, tukaelewa kwamba weupe na weusi sio wa rangi abadan, sio wa rangi, ni wa itikadi. Utamwona mtu ni mweupe ushinda maziwa, lakini ukimtizama ni mweusi tupu, hana imani, hana itikadi, hana hata hono weupe wake ambao kwamba baadhi ya watu huona labda ubora ni katika weupe, wauona hakuna weupe pale, hakuna taa. Mtu ni mweusi mweusi rangi, lakini ang'ara kwa taa yake, kwa ikhlasi yake, kwa wema wake, kwa tabia zake. Kwa hiyo ziondoshwe fikra za weupe na weusi kwa labda ni katika rangi. Saa nyingine au hata ni mimi, hata kama ni mimi naweza kuona weusi kwangu ikiwa ni wa kingozi kushinda weupe, na hilo sasa ni kiawanyo cha Mola. Lakini mimi nawaambia cheupe kustawi kwake Ni kwa weusi, japokuwa kitono. Hamuyaona watu weupe lakini wamewekwa na kitono, kitono kile cheupe manana cheusi.
Allahumma salli ala.
Kana Mola tuambie msione weupe ndio wenye kushinda tu, lakini hausitawi mpaka uwe una tukiita nini Kiswahili eh? Kitono. Mmoya kwa kupenda cheusi alituambia uhibbu lihubbiha suda, hata uhibbu lihubbiha suda kilab, hata zile zijibwa zeusi zile mimi huzipenda, mbali kwa wapenda watu Sudani. Na akatuumba Mola mweusi ni mweusi mpaka mwisho, huwe katiti katiti, ukapungua ule weusi mwenye kunde sijui maigani maigani maigani, na mweupe ni ule ule, huo mweupe akaingia kwenye wekundu chokoleti mpaka mwisho, lakini ni ile ile rangi aliyokupa. Na Mola kwa kutupenda akatuonyesha kwamba hawa wanyama, utaona wanyama ni rangi moja na wengine ni mapaka. Punda wote ni rangi moja, ng'ombe kuna wengine wana mapaka meupe na meusi na mekundu, lakini sisi Mola kutupa mapako ilikuwa shida kubwa kumuona mwanadamu na mapaka mekundu na meupe na meusi, ilikuwa shida kikubwa. Ndio akatuambia wa min ayatihi ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, rangi tofauti kwa mahaba ya watu. Mwane na mimi nipendelee kovu nyeusi, hata nikawa natamani awe yeye mzima ni mweusi, kwa kupenda ule weusi. Tuzidi kukariri kwamba muradi wa weupe na weusi si ubaguzi wala si utwevu. Moya mmoya, sio na haja kuwataya maina katika maswala. Wewe unena nini wewe? Mamako mweusi wewe. Mtume akamwambia fika jahilia, wewe una ujahilia wewe, usilete maneno hayo. Bwana nizingatie kadara yake kama ndio nikanyage. Basi nikusomee kabisa kwa Arabu mpaka unikanyage. Amwambia ya ibn Sauda, hakuna katika Uislamu weupe ni taa, weusi ni maasia. Wangapi weusi taa zao zashinda weupe? Tafadhalini iondoke. Ilonipa kunena hili ni hunu weupe ndio uona vijana, na mpaka kule umeenea hunu weupe. Hunu una athari kubwa min haithu alhikma, na shati nifasiri min haithu alhikma, kwa sababu ya hikma. Kuna wengine mewalahidhi kutupa maneno kwa Kiarabu kungaa hatutukizi na kwa Kiswahili. Somo hilo nini? Somo hilo tutaweka siku moja. Pengine wewe umelinena kwa kuamini wote wameelewa, hawakushika chochote. Wewe tuambie wathika, sijui ahdi, na wengine wametuambia yao. Hikma ya weupe iko ndani ya Uislamu, utaiona yarejea katika taa. Bora wa nguo yenu siku ya Juma nyeupe, ingekuwa ni ngozi ingetupa taabu kufua. Hatujui tuangalijisulua namna gani mpaka tuwe weupe. Kafinu amwatakum, hadithi imekuwa vavisheni nguo nyeupe mkiwa kafini maiti zenu. Hikma ya hawa vijana watoto wazima waliovishwa kanzu nyeupe na wakapigwa na ziema, Kweli waweza kufikiria katika wao kuna mtu aweza kwenda mlango wa sinema? Hawezi. Ile kando ya wenyewe na kiemba cha mwenyewe cha wenyewe cha mwambie wewe huwezi kwenda mahala pachafu. Hiyo ni hikma azowezeshwa. Kule Hadhramuti ilikuwa ukianda Bidayatul Hidaya waanda kupiga kiemba cheupe. Hata wale vijana hasa wa Indonesia sana nguo zao ni ziemba na kitambi na shati. Wamekwenda kucheza mpira, warudi karibu na magharibi, mmoja alikuwa amesahau kupiga kiemba. Mwalimu ghafla akamwona mwalimu leo ya mwalimu ataniona sikupiga kiemba, alikivua kitambi. Hatusi walikuwa wamevaa na kisuruali akivaa kaipiga keki. Mwalimu, Mwenyezi Mungu atawajaza kheri. Hii ni sampuli ya tarbia. Neno lingine nililosikia hapa ni habari ya maulidi na uzito ulionipa hawa.